Kitu amerithi. Hiyo ni kitu amerithi kutoka kwako. Tunza ile uko nayo. Be faithful with what you have. Pengine utafikiria ni hubiri na pengine namaliza. Kuhubiri ni kufundisha. Praise the name of the living God. I don't know how I've started, but I've just started. The grace that God has given us here. Hatuwezi hesabu wale watu Mungu ameponya hapa. Mimi siwezi hesabu, sijui kama nyinyi mnaweza kuhesabu. Hata wale watu wenye Mungu ameponya hapa, sio hata si washirika wangu. Hata hawako hapa kanisani, but they are countless. They are countless. Wale watu Mungu wamebarikiwa kwa hii madhabahu ni wengi sana, na hata si washirika wa hapa. Wengine waliondoka vizuri, wengine hawakuondoka vizuri. Lakini wewe ambaye Mungu amekufanya kuwa mmoja wa hii madhabahu, si unisaidie kutunza hii madhabahu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambia jirani yako tusaidiane kutunza hii madhabahu. Vita ya hii madhabahu inafaa ikuwe yako. Mtoto ambaye ana hekima, vita ya baba yake huwa yake. Mtu akikuja atukane mzazi wako na ampige wakati wewe umekaa hapo, aibu si kwa yule mzazi ambaye amepigwa, aibu ni kwa watoto. Maana watauliza, na si ako na watoto? Na watasema hata alikuwa hapo tu, alikuwa ameketi pale. Vita ya baba yako unaichukua inakuwa yako. By doing that you are sowing a seed. Kwa kufanya hivyo unapanda mbegu, na ile mbegu ambayo unapanda itakuja kuchipuka kwa watoto wako. Nao vile ulitetea mzazi wako, nao watakutetea hivyo. Na ndio maana niliambia watu, chunguza root yako, mahali ulitoka, mahali umezaliwa. Hao watu wako na history. Chunguza ujue history ya baba yako, ujue ya mama yako, kwa sababu kuna vitu ambavyo hata kama umeokoka utavipokea kutoka kwa mama yako, kutoka kwa baba yako. Nilikuwa nasikiza kijana wa Raila huyu amezikwa juzi. Kuna kijana anaitwa Raila Junior. Unamjua? Kuna vile ako na ugonjwa fulani, condition fulani ambayo imefanya uso wake ni kama imejipinda upande moja. Hata kuna watu TikTok walikuwa wana mkejeli na kufanya drama na vitu kama hivyo. Mungu awarehemu. Sasa alikuwa anaongea akisema hiyo ni condition ambayo imepokea kutoka the mother's line. Ameipokea kutoka upande wa kina mama. Watu wanakuanga hivyo, si wote, lakini from every generation kuna mtu anakuanga hivyo, na hiyo si ya kupona, kwa sababu ana pesa ambayo angetibiwa. Hiyo si ya kupona, that is a permanent. Lakini ameirithi kutoka upande wa kina mama. Unaona? Unaona, hata kama atapokea Yesu leo, unaona amejipinda. It is like that. So lazima ufanye research ya mahali umezaliwa, upande wa kina mama yako na upande wa kina baba yako, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo unavipitia si shetani, ni vitu ambavyo ziko kwa genealogy. Ziko kwa genealogy. Umezirithi kutoka upande wa kina mama, ingine umezirithi kutoka upande wa kina baba. Kabla hujazielewa huwezi kupigana nazo, but once you come to your realization na uelewe ni nini na imetoka wapi, utaelewa vile ambavyo hata utabadilisha maombi yako na uanze kuomba. Praise the name of the living God. Anyway, that was not my topic. Hiyo si topic yangu. Nataka nitumie dakika kidogo tu niongee kupitia kwa maandiko ya Yohana 21, John number 21. John number 21, ukiwa hapo sema amen. Wale watoto wanarudi wanaenda kufanya mtihani KPSEA, ile ya grade 9 inaitwaje?
KJSEA.
G?
KJSEA.
KJSEA.
Eh.
KPSEA, KJSEA na KCSE. Kuna wale wako kwa hii nyumba kweli? Hebu inua mkono. Hakuna?
Pasta mdogo.
Wow, one. Just one. Two, three. Unaenda kufanya mtihani. Mama ukiingira muhono wengora akole KJSEA na KJSEA. Uwaika rangwa KJSEA. KJSEA. KJSEA.
Kuna KPSEA na hii ya grade 9. Ya grade 9 ndio na eh? KJSEA. KJSEA. Wewe unafanya KJSEA? Wow. Wale jamera mwana Nyasaye akhonye.
Hata mimi nimechoka man.
So ninaenda kuombea hao watoto. Hakuna mtoto wa madhabahu hii mwenye hatafaulu mtihani.
Acha nikae. Nikichoka nikimbia nimesimama.
Hakuna. There is a grace here that releases academic excellence. There is a grace inaachilia what we call academic excellence. So I'm going to lay hands on you, msiondoke kabla niwaombee na itakuwa ya baraka. John chapter number 21. John chapter number 21. Nitahubiri nikifundisha na itakuwa ya baraka. Naomba Mungu anisaidie nitumie muda mchache. Nitasoma from verse number 1. From verse number 1. Kuna mtu ako hapo? Nisikie amen kama uko hapo. Amen. God bless you. Ningewatafutia Biblia. Kina nani hawana Bible kwa hii nyumba? Kama huna Bible, hebu inua mkono. Ningewatafutia Biblia, lakini kuna wale nilipatia, mmoja alinitukana. Akaniambia napatianga watu Biblia nikiwatekea nyara. Nakamatianga watu kwa mabible. Yeye Mungu amemsaidia, amemfungua. Sasa nikashindwa. Ati nawakamatianga kwa mabibilia, najifanya nawapea. Sasa ningewatafutia Bible lakini sitaki kuwateka nyara. Ama mnataka niwateke? Sitaki kuwateka. Ati nawakamatia kwa mabibilia hizo. Hata si mimi niliwapatia, si mimi nilileta tu Bible ndio akawapea Bible. Hata si mimi niliwapatia. Anyways, God bless you. Inasema hivi maandiko, John chapter number 21, nisome from verse number 1. Nataka nisome kwa Kiswahili, lakini Kiswahili ina challenge kidogo. Allow me to read in English, I'll interpret. After these things, Jesus showed himself again to the disciples at the Sea of Tiberias, and on this wise showed he himself. Aya, Biblia inawataja hapo. Nisome verse 3. Simon Peter said unto them, I go a fishing. They say unto him, We also go with thee. They went forth and entered into a ship immediately that night, and they caught nothing. But when the morning was now come, Jesus stood on the shore, but the disciples knew not that it was Jesus. Then Jesus said unto them, Children, have ye any meat? They answered him, No. And he said unto them, Cast the net on the right side of the ship, and ye shall find. They cast therefore, and now they were not able to draw it for the multitude of fishes. Therefore, that disciple whom Jesus loved said unto Peter, It is the Lord. Now when Simon Peter heard that it was the Lord, he got his fishes caught unto him. For he was naked, and did cast himself into the sea. And the other disciples came in a little ship, for they were not far from land, but as it were 200 cubits, dragging the net with the fishes. As soon then as they were come to land, they saw a fire of coals there, and fish laid thereon, and bread.
Said unto them, "Bring of the fish which you have caught." Simon Peter went up and drew the net to land full of fishes, great fishes, and 153. And for all there were so many, yet was not the net broken. Jesus said unto them, Come and dine. And none of the disciples durst ask him, "Who art thou?" Knowing that it was the Lord. Jesus then comes and takes bread and gives them, and fish likewise. This is now the third time that Jesus showed himself to his disciples after that he was risen from the dead. May God bless the scriptures. Nataka nitumie dakika kidogo nifundishe tu, kwa hivyo nataka unifuate kwa sababu pengine sitapaza sauti. Inaongea maandiko kuhusu Yesu baada ya kufufuka akajitokeza kwa wanafunzi wake, na hii Biblia inasema ilikuwa mara ya tatu baada ya yeye kukufa akijionyesha kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo hapa Biblia inasema ya kwamba walikuwa wameenda baharini kuvua samaki. Inanifanya kuelewa kwamba baada ya Yesu kufa akazikwa, au wanafunzi walirudi kwa kazi zao. Hasa wakawa wameenda pale kutafuta samaki pale baharini. Na Biblia inasema hivi ya kwamba siku hiyo hawakupata kitu, wakawa wamezunguka, wamezunguka pale baharini na hawakupata kitu chochote. Lakini hawakuelewa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amewajoin, na huyo mtu hawakuwa wamemjua ni nani. Kwa hivyo walikuwa wanapiga story pale, walikuwa wanaongea, walikuwa wanasaidiana ile kazi, lakini kuna mtu amewajoin, lakini hawakuelewa huyo mtu alikuwa ni nani. Na Biblia inasema ya kwamba kumbe alikuwa ni Yesu, ako katikati yao, lakini hawakumjua. Anatembea na wao, wanaongea na yeye, lakini hawakumjua. Kwa hivyo baada ya kufanya kazi kubwa asubuhi, Yesu anawauliza, na je, mumepata kitu? Wakamwambia, Peter akamwambia hatujapata kitu chochote. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambayo ninajifunza mahali pale ya kwamba lazima uelewe Yesu. Unahitaji kuwa na uhusiano ama kumfahamu Yesu. Kuna watu ambao wako kanisani, kuna watu ambao ni waokovu, kuna watu ambao wanatembea katika hii safari lakini hawajamuelewa Yesu, hawajamjua, hawajakuwa na ile relation, the personal relationship with God. Ninaomba ya kwamba unayenisikiliza, kukua kanisani haimaanishi wewe ni mwokovu. Kukua kanisani haimaanishi unamjua Yesu. Unaweza kuwa kanisani, in fact in a very powerful and spiritual church, wakati haumjui. Praise the name of the living God. Uliza jirani yako, wewe unamjua? Nakumbuka kuna mwaka pale nyuma niliuliza kanisa, Yesu ni nani? Oh, no, niliwauliza who is God? Mungu ni nani? Na hata leo nikiuliza hapa Mungu ni nani na nianzie hapa kupata majibu, nitapata majibu zaidi ya 10. Mwingine akaniambia Mungu ni Mungu tu, atabaki kuwa Mungu tu. Mungu ni Mungu tu. Sasa anyway, yani ni jibu. So you can be in a church but you have never known him. Unaona wanafunzi wanatembea na yeye, anaongea na wao, lakini hawamjui. Inanifanya kukumbuka safari ya Cleopas na rafiki yake wakati walikuwa wanaenda Emmaus. Walikuwa wanaenda Emmaus baada ya Yesu kufufuka, Yesu amezikwa, sasa wametoka pale wanaenda Emmaus, wanatembea. Wakati walikuwa wanatembea tena mtu wa tatu akawajoin. Walikuwa wanapiga story tu ya kupigwa kwa Yesu, vile wamemfanya, vile amekufa, vile wamezikwa, vitu kama hizo. Sasa wanatembea na Yesu akawajoin, akaanza kwenda nao, anauliza, na mnasema nini? Mwambie, kwani wewe ni mgeni Yerusalemu? So ulielewa mangana ka Yesu ta? Haujasikia hii maneno ya Yesu?
Kwani wewe unaishi wapi? Hii maneno imetembea dunia mzima. Wewe ni wa wapi? Akamwambia mimi sijui bwana, jamani nieleze. Wakaanza kumueleza. Kuna jamaa anaitwa Yesu. Huyu jamaa alikuwa mzuri sana. Sasa watu wamemuonea tu, wamemshika. Ukiona ile imefanyika leo. Sasa wanamueleza na ni yeye. Wakaenda naye mpaka wakafika Emmaus. Ikawa ni jioni, wanaenda mahali watalala. Yesu akajifanya ni kama anapita, lakini wakamwambia na wewe sasa si ni late, ukae na sisi tu hapa. Akakaa na wao, hawamjui. Mpaka Biblia inasema walipoleta mkate, akachukua ule mkate, akaubariki, akamega, akawapatia. Walipokula ule mkate, macho yao ikafunguliwa, wakaona, kai, kwani ni yeye tulikuwa tunaongea na yeye? Na wakati walimtambua akapotea, akaenda. Do you know Jesus? Do you have that relationship? Wanafunzi walikuwa na yeye, wanaongea na yeye. Ni kama vile unaweza kuwa wewe ni member wa Good News ama wewe ni rafiki wa Good News hapa. Unakujanga kweli, unashuhudia watu wakipona, unashuhudia mapepo ikitolewa, unashuhudia vitu zikifanyika mahali hapa, unashuhudia watu wakileta testimony. But do you know him? Because being in a church is not enough. Kuimba vizuri, keyboard ikiflow vizuri is not enough. Kufanyiwa muujiza hata kama ulikuwa unakufa na ukafufuliwa is not enough. Being enough ni kuwa na ile uhusiano, having the ability to know him. Mwingine akaimba akasema, nikujue zaidi Bwana, nikufahamu zaidi Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wakati walishamtambua Yesu, wakati Yesu aliwauliza mmepata kitu, wakasema hatujapata. Yesu akawaambia, now you can lay your net on the right hand side, not on the left, but the right hand side. Biblia inasema ya kwamba hawakubishana naye, wakateremsha neti on the right hand side. Remember, the Bible says that he is seated at the right hand side of God. Akawaambia, teremsheni neti on the right hand side. Na walipoteremsha ile neti, Biblia inasema ilipoenda chini ikarudi na kile walikuwa wanakitafuta, na wamekitafuta usiku wote, lakini hawajakipata. Lakini kwa neno lake Yesu waliweza kupata samaki ambao walikuwa wametafuta siku nyingi. Na walipopata zile samaki, Biblia inaongea kuhusu mwanafunzi mmoja ambaye Yesu anampenda, hajatajwa jina, akajua ya kwamba hii inaweza ikafanywa tu na Yesu. Biblia inasema akamwambia Petro, it is the Lord, ni Bwana. Lakini bado hata hawakuelewa. Kati ya wengi kuna mmoja anakuanga na revelation. Kuna vitu zingine katika huduma, kuna vitu zingine katika safari ya imani utazijua by revelation. Kuna vitu ambavyo hautafundishwa, kuna vitu Mungu atakuja kuongelesha, but there is that spirit of revelation. Ikiwa ndani yako utaweza kufahamu vitu fulani ambavyo watu wengine hawafahamu. Utaweza kujua vitu zingine ambazo watu hawajui. For example, kuna wenye ukoma 10 wameponywa. Yesu akawaambia, endeni mjionyeshe kwa makuhani ya kwamba mumepona. Lakini hakuwaambia wakati mtapona murudi. Lakini akawaambia endeni kwa makuhani. Lakini kati ya 10 walipokuwa wanaenda wakapona, kuna mmoja ambaye aliamua kurudi. Nataka uelewe ya kwamba Yesu hakuwaambia mkipona mrudi, aliwaambia muende. Lakini huyu kuna revelation amepata ya kwamba siwezi enda kwa kuhani, siwezi enda nyumbani, siwezi endelea na shughuli yangu, lazima nirudi kwa aliyefanya hii nikaweze kumshukuru. There are things that you will not.